Hey, guys, don't try to swipe up this video. Ensure umelike ili uweze kufikia especially mandugu zetu wa Tanzania. And wale Tanzanians ambao ni mafans kwa hii channel, ensure umelike video ili uweze kufikia wengine. Tuko na nyinyi pamoja na tuwezi kuwaachilia guys. Watu wa Tanzania, tuko na nyinyi bamba tu bamba, tunaenda mbele pamoja. Unajua guys, huyu mama mwenyewe amekuwa na madharau ya hali ya juu, na kufikia saizi hakuna any report ambayo inaonyesha Mama Samia ako nchini Tanzania ama Mama Samia amechomoka ako nje ya nchi ya Tanzania. Hatujaweza kupata ripoti yeyote, na imewagharimu vijana kuanza kutembea wakielekea upande wa Ikulu venye tunaongea. Unajua guys, huyu mama mwenyewe alianza madharau kwamba kwa jirani, majirani wetu wanaumia pale, na hiyo ni shauri zao. Unaona, wakati ambapo tulikuwa tunaandamana mambo kama yametulemea, Rais William Ruto kama ametufikisha kwa koo, tulikuwa tunaandamana na huyu mama akajiongelesha, akatuongelesha ushit na Wakenya wakajamu. Kumbe wanasemanga wakati ambapo cha mwenzio kinanyolewa, chako pia inafaa uiwekee maji ili utayarishe iweze kunyolewa. Mama Suluhu anajaribu kunyolewa saa hii venye tunaongea, wakati ambapo hawa vijana wameamua tu lazima, unajua ni day 3 na imeenda, it is like inakuwa successful juu target yao ni ku make sure wanaingia Ikulu ili kuweza kuoccupy na kuonyesha kwamba hatuna rais, mamlaka iko mikononi mwetu. Unaona guys, because ameshindwa kufuata sheria na ameanza kutumia mabavu kuongoza nchi ya Tanzania. So hawa vijana wanajaribu kukomboa na tunajaribu kukomboa na wao kwa pamoja, na that's why wakati ambapo wanatupostia sisi tunajaribu kuzitembeza. So wakati ambapo pia unanitizama, make sure unailike uweze kutembea. Juu wamefungiwa mitandao zote, na venye tunaongea military ya pale guys, wamejaribu kufungiwa ili wasitoke, na Mama Samia Suluhu amejaribu kuomba Yoweri Museveni aweze kuangusha pale military ya Uganda waweze kutake cover na kumake sure wanapeana ama wanatuliza wananchi wa pale. Lakini pia baada ya Yoweri Museveni kuangusha pale military, mambo ndo imeendelea zaidi kuchemuka venye tunaongea. And show me like na nasema thanks for your great support. Kabla tuangalie vijana wakielekea State House, kitu ya kwanza, huyu mama anashambuliwa because of this one. Even Wakenya walikuwa wanataka kuvuka kwenda kuandamana kwa sababu ya hii. Angalia.
Nchini Tanzania bado wanatikisa mtandao wakimshinikiza Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu madai ya kasoro kwenye uchaguzi. Kwa siku ya pili mfululizo, mitandao kama vile X, TikTok na Instagram imefurika video, vichekesho na maoni yanayoonyesha jinsi vijana wa Kitanzania wanavyofanya maandamano yao. Muthoni Brenda alifuatilia mitandao hiyo mchana kutwa na kutuandalia ripoti hii.
Sababu ni kwamba kwa jirani kuna waka moto na mwekezaji hakai kuna kuwaka moto.
Kauli hii iliyotolewa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akirejelea maandamano ya vijana wa Gen Z hapa nchini Kenya sasa imegeuka kuwa kielelezo cha kinaya na kana kwamba ni kulipiza kisasi cha maneno. Vijana wa Kenya leo wamemiminika mitandaoni kumkejeli wakisema sasa kwa Samia, yaani kwa jirani ni moto si moto.
So guys, good morning. Kwa jirani bado kunaungua. Kwa jirani things are boiling nicely.
Na kama walivyoahidi, vijana wa Kenya wametoa mawaidha ya kufanya maandamano bora kwa wenzao wa Tanzania.
Kwanza, nyinyi mko kwa political crisis. Mko katika vita vya kisiasa. Vita vya kisiasa. Na kazi mumekaa Kazi ni kusikiliza wimbo za Diamond, kazi ni kutungatunga nyimbo za mapenzi.
Gen Z wa Tanzania wameonekana kufuata ushauri huu na kuwageukia wasanii wote wa Bongo waliomuunga mkono Samia Suluhu Hassan. Msanii Billnass anayejulikana kwa wimbo wake wa Puu alikuwa wa kwanza kukumbwa na makasiriko ya vijana wa Tanzania. Billnass alimpigia kampeni vikali Samia Suluhu Hassan hasa katika kurasa zake za mitandao. Duka lake Nengatronics la vifaa vya kielektroniki liliteketezwa hapo jana, vijana wakionekana kushangilia miale hiyo ya moto ilipokuwa inaangamiza duka hilo. Msanii wa Bongo kwa jina la Shilole pia amehisi hasira hizo za vijana moja kwa moja. Anamiliki hoteli maarufu Tanzania kwa jina la Shilole Foods. Mkahawa huu haukuepuka ghadhabu za vijana, ukiteketezwa hadi kuwa njivu. Na katika ule ushikamano kati ya kizazi cha Gen Z wa Kenya na wa Tanzania, vijana wa Kenya wameweka ilani kwa wasanii wa Tanzania wakiwashauri wasalie kwao nyumbani, maana wakija Kenya moto ni ule ule.
So alikuwa ametuonyesha madharau kwamba sisi hatujui chenye tunafanya, na ndio hiyo imembishia, ndio hiyo ameshindwa kuzungumza place yako, hatujui yako wapi. Unaona guys, na ameamua kufungia military ya Tanzania, na hii military ilikuwa upande wa wananchi. Unaona guys, sikiza.
Nataka niwaambie na Tanzania, msikate tamaa, msi give up, msikate tamaa, msikate tamaa, kwa sababu safari ya haki, safari ya ukombozi haijawahi kuwa rahisi. Angalieni historia kokote, haki kupatikana kwenye nchi, ndugu zangu, haijawahi kupatikana bure. Haki ina gharama, na sasa hivi Tanzania tunailipia gharama ya kupata haki, tunailipia gharama ya kupata haki, kwa sababu majangili wanataka kuendelea kushikilia nchi ili waendelee kuiba rasilimali. Hiyo ndio sababu pekee hawataki kutoa haki, ni ule utajiri uliopo Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania ndio unaofanya watu hawataki kutoa haki, kwa sababu hawataki kugawana ule utajiri na wananchi wote, wanataka tu wale wao na familia zao. Kwa hiyo ndugu zangu, tulipofika ni pazuri, tulipofika ni pazuri, tuendelee kupambana. Mimi nachowaambia, kama mnakumbuka miezi yote nilikuwa nawaambia jeshi lenu liko na nyie, mmeona hizi last 2 days, na pia kipindi chote hichi nilikuwepo nawaambieni Mkunda yuko na sisi, Mkunda yuko na Samia. Pia leo mmekiona. Sio hivyo tu, CDF gani anakubali wanajeshi wa nchi nyingine wako hapa, alafu anawafungia wa kwake, kawafungia kambini wanajeshi wetu ili aweze kuwaruhusu hawa wa nani wa Uganda waweze kumsaidia Samia. Lakini wanajeshi wetu wamejaribu kutusaidia hizi last few days, lakini Mkunda anawish hata wanajeshi wasitusaidie. Kwa hiyo naambia Tanzania tuendelee kupambana, msirudi nyuma. Tumefika pazuri, msirudi nyuma. Tukirudi nyuma sasa hivi ni kwamba ndugu zetu wamekufa for nothing. Ndugu zetu tuliwapoteza sasa hivi wamekufa for nothing. Hatuwezi kurudi nyuma. Tulijipromise toka hii miezi yote, tulijua kitakachotokea na tulikuwa tunaambiana no matter what, no matter what tunasonga. Ndo huu ndo muda wa kuishi tulichokuwa tunasema miezi yote hii kwamba tutasonga mbele, hata watufanye nini, hata waue nchi nzima, wabaki wenyewe basi kama wanataka, lakini sisi hakuna kurudi nyuma ndugu zangu, hakuna. Au hawawezi kuua nchi nzima.
Na pale mambo yamechemuka vilivyo. Unaona, hii ndio inaendelea upande wa Tanzania venye tunaongea saizi.
We nani? We nani unakaa nyumbani? We mtoto mwanamke au mzee? Umamake. We nani unakaa nyumbani eh? We sio mwenzetu nini? Usudishe magari ya kuasha eh. Sasa kila siku tunakula ugali na pilipili. Oya eh. We nani kumama?
And that's why unaona Sam Gituku alikuwa anajaribu kuexpose Huyu Mama Samia alijaribu kuzima mitandao zote wakati ambapo uchaguzi ulikuwa unaendelea. So kutakuwa aje? So wananchi watajua aje kwamba uchaguzi umefikia hapa, ama watu wangapi wamempigia Mama Samia Suluhu, wangapi wamepigia upande wa opposition, watajua vipi?
African elections, for the simple reason, like what you just said, that internet access has been
Unaona, aliandaa tu na kisha ana shut down all media services. Unaona, you can just imagine. Sikiza.
denied in Tanzania. I remember yesterday when I was speaking to an official from Chadema party itself, the international secretary, and I asked him the question, are you going home to vote? And he told me he is not going to vote because there's no election that has been organized in Tanzania. Whatever was happening was sham, not even sham election, just sham. Those were his words. To an extent that now, even following media coverage of those events becomes very difficult. And when you find information coming from Tanzanian media outlets, then it's this sort of information you're getting from the general talking about a warning to the citizens and saying that whatever they are doing, they will be pursued following the legal means. So at a time, 2025, I remember in previous elections, we've actually sent a crew to Tanzania and even Uganda to cover elections, but this time it's been such a challenge. Of course, coming from the history that we've witnessed the past few months, weeks and months, to an extent that even Kenyans being detained in the neighboring country, but also the extent of Kenyans who have wanted to go to Tanzania to follow the cause of justice for some of the opposition figures in that country, and they have actually been denied entry. And those that even got there, they ended up being tortured. If you talk about the case of Boniface Mwangi having to be brought back in Kenya in the situation that he was. So it's perhaps the culmination of the very dark happenings that have been in Tanzania the past few months, running into years. And one wonders what exactly is the issue, because this is a country that has been led by one ruling party, the Chama cha Mapinduzi, which has existed since 1977. Of course, itself the product of some merger between the party that was ruling in Zanzibar and the party that was ruling in mainland Tanzania. So you'd imagine, you'd have expected that because of that unity, that history of it's Chama cha Mapinduzi, Mapinduzi would be reforms, if you had to translate that, to an extent that now 48 years later, we are not seeing reforms. We have seen candidates from the opposition parties, including Chadema, being barred from even participating in the election. And it's all elections, from presidential to parliamentary and council elections. Then one wonders what exactly is this that is being conducted in Tanzania? And you've been hearing and reading statements from international organizations and bodies saying that what is happening in Tanzania is not a free and fair election. But then again, even as we report, we're reporting the bit of violence. It's also confusing because also fake news is emerging. Some AI-generated videos are emerging. So even as journalists, it's very difficult to verify what exactly is the truth. How can you be covering an election, but you're covering the side events? In this case, the protests. You're not even seeing the election itself. The results, how they are streaming in, who knows? Who is counting? Who is declaring?
The other time when we had our Gen Zs doing their things.
Kagera ambako wananchi wanaonekana wakiandamana kuelekea zilipo gari za polisi huku wakizirushia mawe.
Like independent critical reporting. To operate in the country as a foreigner, I need media accreditation. So essentially permission from the government. And historically, Tanzania does not issue these permits. It used to be a problem even under President Magufuli. It has not gotten better under President Samia Suluhu Hassan. Could I go as a tourist because I don't need a visa as a Kenyan? Yes, but I'm not allowed to report in that status. I would be in violation of the law. I could be arrested, deported, or worse. And we know what Tanzania does to people they don't like. Even Tanzanian journalists find it hard to operate. They are harassed, they're intimidated, they're beaten up, they are arrested, and sometimes they're disappeared.
Even for this election, there are Tanzanian journalists in the country who are not accredited to report. And I know many foreign reporters who applied for accreditation and they were rejected or they just did not hear back.
Like in the instance